Bwana, mambo ni gani everybody, na wanangu wote, wanangu sana, damu zangu wote mnaofuatilia CMB Bright TV right now. Nikwambie tu we ni mnyamwezi kinoma noma, kama muda huu unakuwa ume take time, ume chill mahome, umepoa mitaa fulani hivi, unafuatilia CMB Bright TV na kipindi one guess what, ukiniona mimi basi ujue nimekuletea ma live talent. Bwana, ma live talent ama vipindi mengine yote ya kinyamwezi uyapate sehemu nyingine yote zaidi ya hapa hapa mjini CMB Bright TV. Fanya kuingia pale mjini YouTube, to search, to follow, subscribe au bonyeza notification bell wa kwanza kupata information na ma news na ma interviews ya kinyamwezi na makali kinoma noma. Bwana, guess what? Leo mimi kama Zela Kitonga Zela kuteleza, nikaona bwana nimepata taarifa fulani hivi, alafu nikasema nimuibukie mwanangu sana. Guess what, leo tupo mitaa ipi? Bwana, leo tuko Pugu. Bwana, Pugu tumekuja kufanya nini? Mimi Zela Town nimekuja kufanya nini Pugu? Bwana, Pugu nimekuja kwa mwanangu sana, mtu mbadi, mtu mzito, mtu mnoma sana, ma freestyle, ma vocal manini. Bwana, huyu mwanangu nimemuona nikasema hapana, mimi kama Zela Kitonga nimfuate nipige naye mastori mawili matatu, afu tuone yaliyomo yamo au yako aje. Bwana, niko Pugu, kaa na mimi, stay tuned, tunamfuata mwanetu sana afu tumuone yeye ni nani, alafu ubala wake uko aje. Kama unavyojua kwenye live talent waga tunaleta watu wabadi. Guess what? Ni nani? Najua wewe mwenyewe una hamu sana ya kumsikia huyu mtu ni nani na ana balaa gani. Bwana, huyu mwanetu anaitwa Stanza Vina. Bwana Stanza Vina.
Oa kama kawa
Da, mambo ni vipi mzee wangu?
sana.
Naona utulivu.
Yeah.
Umepoa.
Yeah.
Uzingatiaji wa kodi unazingatiwa sio?
Uhakika.
Uwaga unazingatia nini kabla hujatoka, yani masuala ya kuvaa vaa manini?
Cha msingi kabisa kwanza dundo.
Kwanza chini na ili dundo dundo.
Kama kawa, yani unavyoelewa yani.
Masuala ya kunukia nini uzingatiaje?
Ah, lazima sema ile sio sana. Watoto wa kike ndio wanatakiwa wanukie nukie.
Kidogo sio mameni mikazo.
Mikazo tu. Ila sio ndio kivile, sio kweli.
Kwa nini we ni msanii wa muziki gani?
Mimi nafanya mziki wa hip hop. Ila na rap kwa kila beat. Beat yote mimi nachania. Ila sana mimi msanii wa hip hop.
Kwa nini wasanii wa hip hop mnaaminikaga kwamba hivyo kwamba msanii wa hip hop lazima wewe hip hop mikazo, wewe ugumu mwingi, yani kwa nini inakuwaga ina fikra hiyo kwamba mtu wa hip hop lazima uwe mgumu mikazo yani?
Ah, nadhani kutoka na hip hop yenyewe misingi yake. Si unajua hip hop yenyewe ilipoanzia eh? Inaonekana kama hata mtu yote anaichana mgumu nini, lakini mimi nadhani hata watoto wa kike wanafanya, mtu yote anachana.
Bwana Stanza Vina. Nilivyosikia Stanza Vina nikashtuka kidogo nikasema Stanza Vina. Kuna mtu anaitwa Disaster Vina.
Nampata.
Kwa nini ukaamua kuweka naye Vina? Hujaona kwamba itakuwa kama the same fulani au Disaster Vina ni role model wako?
Ah, Disaster Vina blaza. Na appreciate anachokifanya. Sema hata Stanza Vina yenyewe Vina nilipewa tu, kuna mwana kipindi nafanya harakati za michano nini, mimi nilikuwa natumia Stanza tu hivi hivi. Ila mwanangu akaniambia wewe malizia tu na Vina hapo ndo unaua. Na hata kama mimi mwenyewe sikuchukulia ile maanani sana. Kisa kila kiniona Vina namalizia na Vina, mwenyewe nikaona bwana ipite.
Ishi tunaipitisha. Sasa mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV right now, kama upo Bunju, sijui upo wapi, upo Tegeta, upo wapi, upo mkoani, upo Bariadi ndani, sijui wapi wapi, uko Mpwapwa, Dodoma City. Bwana, mimi kama kawaida ya kipindi chetu, mimi sitaki kukunyima burudani, sitaki kukunyima uhondo. Kabla ya yote, kabla ya kupiga stories za ndani kabisa na ndugu yetu Stanza Vina, nataka nimpe dakika moja tu au atushushie rhymes mbili tatu tuone yaliyomo yamo. Kama kawaida ya kipindi chetu kwamba tunaangalia unyamwezi umezingatiwa, itifaki za michano zimezingatiwa, upoaji umezingatiwa. Sasa Stanza Vina, kidogo tushushie rhymes mbili tatu.
Yo. Vipi Mike nakupokea?
Uhakika. Hiyo ni yako ndugu yangu.
Karibu. Yeah. Yeah, wakusanyikapo tai ndipo lipo mzoga. Sasa unachelewa nini nyumbani kumesha noga, ngoma ya ukae, ingia kati, hacha huoga, mtafuto mpendaye mshike kiuno akushike shoda, fulu vioja. Babu anacheza msuli uko wazi, huku pensi imedondoka, uswazi anamwaga razi, mambo wazi wazi, kangamoko na mishangazi, vurugu mtindo mmoja kati nyomi watu shazi, hivi kuna kazi. Hoja pata mshangao nyumbani uliacha buku nakuta misosi kibao. Eti mke wangu ana meki, wajinga ndo wali wao, nao umerizika maana ukifika unasema wao.
Wao na kweli atakuwa wa kwao, kwanza dela mpaka wigi, kwanza vyote juu yao. Hauna ishu wenyewe wamekupiga bao, unaishia kukoroo mama zangu ama zao. Cheki una nguvu za soda, mkeo anakupa kichapo, siku umekula vichwa, umeamka umevimba macho, watoto hawakujui, mchana ushindi kwako, wamekono na ulizaa na huyu dadi ama hanko, matamu hapo, ngoja nikukazie, ndege umenasa tunduni, toroka unikimbie, foka nikusikie, moto nikuwashie, pap adhina taifa siwezi kurithi na nyie, nyie mawaki mnashindana na diko, nyie matema punchline, mimi natema mad flow, mimi nadumisha misingi harakati za mablo, respect kwa tamaduni, madi na kadi go, fuata nyukule asari, manundu ajari kazini, kaa chini tafakari, niambie unawaza nini, gao na nitazama mimi, sikilize kwa makini, kichwa changu mgodi, sogea karibu, chimbwe madini, bado nafanya bado nakaza, hip hop ndio sanaa, bado nabisha bila kuchoka ndani ya hii mitaa, nasaka mapeno siku silali na uwaza chapaa, naumiza ubongo nafosi michongo ili nsilale njaa, mitaa imenilea si kinyonge kimabavu, unavyovidharau mivi na ntoa shavu. Oh, yeah.
Maana hapa inabidi nimkatishe kwa sababu mshikaji ana mizuka kinoma noma. Nimempa dakika moja lakini ameflow kama dakika 5 hivi ndugu yangu. Ndugu yangu, nataka kujua kwanza kwenye uandishi nimepata ladha fulani hivi ya flow tamu fulani hivi. Eh bwana, kwenye uandishi wako waga unazingatia nini?
Contact. Yes, chani chani na siandiki andiki, kila nachokiandika naandika vitu vyenye maana nini. Yes, ujumbe ndani yake lazima kuwe na ujumbe. Kila baadhi ndani kuna ujumbe.
Nimeona bwana unaacha buku, jioni unakuta mboga kibao. Alafu unasema wow, atakuwa kwao kweli.
Yes, unajua
Hii kuna mtu ambaye uishe kuona kwamba situation kwamba kweli bwana mshikaji anaacha alafu mazingira fulani anakuta alafu ashtuki yani.
wapo wengi tu. Wengine ndo kawaida yao, ndo michezo yao, yashalizika. Yeye anakuta msosi kibao kwa mkee afu anaona poa, alafu nyumbani aliacha hela kidogo, anaona fresh tu.
Eh bwana, noma sana. Stanza Vina, nataka kujua kwanza safari yako ya muziki kuanzia mwanzo mpaka hapo ulipo, na kwa nini ulivyoanza muziki, kwa nini ukasema bwana mimi siwezi nikaimba labda singeli, siwezi nikaimba R&B, siwezi nikaimba sijui muziki mwingine, mimi nitapiga hip hop, nitapiga masuala ya matrap manini. Kwa nini uliamua kufikiria hivyo? Au kwa nini uliamua kufanya hivyo? Au ni ndo uwezo wako huko hivyo? Au
Ya nadhani kuwa ilitokea tu ni kwa mpenzi sana hasa wa tamaduni, kipindi hiko akina Nikki Mbishi, Songa, nani, ni kwa msikilizaji sana. Nadhani hicho ndio kilinichochea sana kufanya hip hop. Niliwasikiliza sana wale majamaa. Nakubali walichokifanya.
Harakati zako za muziki zilianzia wapi? Lini ukajigundua kwamba bwana mimi naweza nikachana, ujue mimi naweza nikaachia beat hapa, nikaachia mabars, nikaachia manini afu ikaleta sound nzuri?
Nadhani mimi kitambo sana. Sema bwana, mimi zamani kipindi hiko naanza hizi harakati ilitokea tu, yani kwa sikiza sana kama nilivyokuambia, nasikiza kina tamaduni nini, kwa nikaa chana chana kimtindo, yani kwa nafanya tu mradi nashika vesi zao. Mimi nilikuwa mshikaji mzuri sana wa nyimbo za watu. Yaani ninashika story nini, hasa mimi mpenzi sana wa story. Nasikiza sana nini, nachana nini. Sana sana kuta labda kuna baadhi ya nyimbo zilikuwa zikipigwa, unakuta baadhi ya nyimbo inaachiwa kile kipande cha biti cha mwisho. Mimi nilikuwa narukaga nacho. Nadhani vile ndio vimenipa mazoezi sana vile. Nikaa naua mle fresh. Sasa unakuta sometimes nikipita na vile vibiti, napita na verse za watu, lakini mtu akisikiliza, mwanangu nachana bwana. Hajui kama verse ya mtu. Kwa hiyo na ile ilinitokea na mimi nikaona kwa nini nisiandike, na mimi ndo nikaa naandika.
Bwana, noma sana. Hapo umesema sasa hivi wewe ni mpenzi wa stories, na tunajua kati ya watu noma sana wa stories, kuandika story, kuna Mr Disaster Vina, kuna huyu Rapture yupo vizuri katika kuandika story, kuna Yuzo Mwamba wapo vizuri katika kuandika story. Kwa upande wako ushawahi kufanya ngoma au ushawahi kufanya project za story uko nazo?
Yaani project kufanya nilifanyaga baadhi ya ngoma zikapotea. Lakini bwana na story nyingi sana, niliandika story nyingi, nilirekodi story nyingi. Sema unajua sometime studio hivi unakuta sometime ngoma unaacha nini, ukirudi mambo yanakuwa mengi, au producer hapa kama akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo yanakuwa mambo mengi, ngoma nyingi zimepotelea hapo. Ila kwa sasa hivi na ngoma kama nilifanya 5. Sema bado sijaziweka, sababu nataka nifanye niandae kabisa iwe EP ndio niachie.
Kwenye hapo hapo umezungumzia masuala ya maproducer nini na nini. Maproducer wanaaminika ni watu fulani hivi wasumbufu sana katika kutoa kazi za watu au nini. Pia hata hapa majuzi kati imetokea kuna contradiction hizo za maproducer. Kuna mtu anaitwa huyu Motra the Future.
Motra the Future alikuwa na project yake kwa Lufa, lakini ikatokea ile project dakika mwisho ikaja Lunya kama amepita nayo. Ilikuwa ile kitu kama mbwa mwitu, kitu kama hicho. Mbwa mwitu ilikuwa ni project ya Motra the Future. Kwa upande wako unadhani kwamba kuma producer wana mchango gani katika kudidimiza hip hop kama hivyo au kudidimiza mziki kwa kufanya vitu kama hivyo, kuchelewesha ngoma, kuiba idea za watu?
Kwa mimi sijawahi kusikia idea yangu mtu yote afanye. Sema kama kuna producer anafanya jambo kama hilo, hiyo ni tamaa. Kama mtu ashafanya kazi, mshakubaliana, asharekodi kila kitu ipo, anakujaje msanii mwingine unampa kazi? Hiyo sio sawa.
E bana, huku yuko Bin Laden, huku yupo Estrokiz. Unaenda wapi?
Bin Laden.
Huku yupo Young Lunya, huku yupo Young Killer. Unapiga collab na nani?
Wote wanafanya saa, napiga nao wote. Nafanya kazi yote.
Mmoja sasa, nataka mmoja sasa.
Nafanya na Young Killer.
Young Killer. Nataka kujua kwa upande wako, yani mtu ambaye sasa hivi unamuadmire sana kwenye game ya hip hop, kwamba bwana Blaza yule ningepiga naye collab ingekuwa noma sana. Sasa hivi mtu akakupa nafasi, wewe utamchagua nani upige naye collab kwenye game ya hip hop right now?
Stamina bila kupepesa macho.
Stamina.
Yeah.
Kwa nini Stamina na sio mtu mwingine? Kwa nini sio akina Joh Makini, akina nani, akina nani?
Napenda sana kwanza uandishi wa mashairi yake, napenda sana na uandishi mzuri sana. Stamina Bando, ikipata nafasi nafanya nao kazi. Yeah.
Sana. Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi ambazo tayari ushaziachia ni official tunasikiza bwana haya magoma ya Stanza Vina hujui?
Ngoma ziko mbili tu. Ila nadhani hapa mwezi huu ngoma nyingi zote nitaziweka sababu nina nyimbo tu nyingi. Sema inabidi kuna mambo yaliingiliana, lakini kuanzia sasa mwezi unaofuata ngoma zote nitaziweka mtandaoni. Zote YouTube zote utazikuta, Boomplay, kila sehemu yani.
Eh bwana, tuko hapa na Stanza Vina na tunapiga naye ma stories kinoma noma, kama ulivyoona amedondosha ma rhymes hapo ya hatari sana. Guess what? Eh bwana, wewe ni Mnyamwezi kinoma noma. Kama time hiyo utakuwa umefuatilia au umetune CMB Bright TV na unaangalia show la Kinyamwezi, show la kijanja ili hapa live talent. Bwana, kwa live talent ukiniona mimi ujue nimekuletea ma talent ya Kinyamwezi kinoma noma, kama unavyoona kina Stanza Vina wanashusha ma rhymes, manini manini, ma punch line manini. Na mimi hapa nipo hapa kushika mic kama hivi, alafu kuwakilisha wanangu wote wanaopenda burudani kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana, guess what, bado tupo na Stanza Vina na tunapiga naye ma stories kinoma noma, bado hayajaisha, tupo na muda mwingi sana kupiga naye ma stories. Bwana Stanza Vina, sasa mimi nimekuona sasa hivi kupitia CMB Bright TV, nimefuatilia show yako, nimekupenda, nimeelewa mauwezo. Nipo zangu huko Bunda, Bariadi, sijui nani wapi ndani ndani huko. Na kupataje kwenye mitandao ya kijamii kwamba nimfuatilie kazi zake sasa?
Ukiandika tu Stanza Vina Instagram nini Facebook, mi nipo mitandao yote tu. Ukinifollow kwa nini tunaongea, ukini DM nini fresh.
Ngoma zako ambazo umeshaziachia hizo sasa hivi nazipata wapi? Nazipata mitandao gani na mitandao gani?
Kwa sasa ngoma YouTube. YouTube.
Jiwe la kwanza linaitwaje? Jiwe la kwanza hilo.
Ngoma ya kwanza Nitoke Vipi, ngoma ya pili RIP Fujo.
RIP Fujo. Nitoke vipi mambo ya Bwana Misosi?
Sasa hii Nitoke Vipi nilivyoifanya mimi bwana, nitoke kibosi na kisela, nimeelezea humo ndani.
Bwana, nitoke vipi? Hebu tupe rhymes kidogo.
Nitoke kisela au nitoke kibosi, nitoke kisela, toka kibosi, sasa natoka kibosi, lazima niwe smart. Naamka asubuhi, cha kwanza napiga mswaki, naoga na takata, nguo napiga pass, kisha nachukua viatu vunguni napiga blush, jua linachomoza mlangoni na vianika, kitana kipo kichwani, kunywele zikichanika, nikiwaza leo nimetoka chicha, mwenye wivu akiniona dharani atajitundika, nimetupia tena suti ya kitenge, pasi imekolea, upanga mkali zaidi ya wembe, tai inaning'inia kifuani, nembo ya jembe, nilivyochomekea utazani laba mwakembe, mkanda kwenye kitambi chini na mkuki moyoni, kiatu kinang'aa unajiona pako soni, simu ya macho matatu nimetinga na headphone, nimetoka kipapa, briefcase po mkononi, huwa sitoki kizembe, pochi imenona, perfume makopani nafukiza kila kona, nikitoka nanukia hata wesu unaona, una hela usinifate, uendelea kukoroma. Nadhani verse nyingi.
Stanza Vina, Stanza Vina. Bwana, noma sana. Hii hapa. Noma sana, una flow fulani hivi afu una uandishi fulani hivi. Noma sana. I really appreciate you. Bwana, sasa nataka kujua kwa uwezo huo Na wewe umesema ni mtu ambaye unafanya zile za mtaani zile like michano minini. Haijawahi kutokea kwamba bwana oa, mimi nimekuelewa Dogo Janja, sasa mimi nitakusimamia. We ingia studio yoyote, mimi utaniambia bwana masuala yako aje, mimi nitafix kila kitu. Yani haijawahi kutokea ukapata nafasi ya management kama hiyo?
Wanatokea sema naonaga wazushi tu, anakuja 1 2 3, mnapanga mambo mengi, vitendo hakuna. Kazi kupigiana simu, dogo vipi mwanangu, sasa sikia Jumatano nitakuita nini 1 2 3, afu zi. Kwa sometimes hata mtu wenyewe, sometimes hata mtu akinifuataga kwa sasa, nakuwa namwangalia hata kwa jicho la sita, namwangalia kwanza yuko serious au ananirushia tu.
Bwana, leo hii ikatokea nafasi bwana usaini kwenye record label, utakuwa tayari?
Uhakika.
Yani kwamba zile kwamba bwana labda si Next Level tunakutaka au sisi Konde Music tunakutaka.
Anafanya fresh, niko tayari.
Record label ni kati ya vitu ambavyo baadhi ya wasanii wengi sana ambao wameshapita kwenye record label au wapo kwenye record label wanalalamika sana kutokana na masuala ya kubaniwa sana nini na nini. So tumeona hata Bando MC alikuwepo kwenye record label Next Level Music, lakini ikatokea akatoka kwa sababu aliona anabaniwa. Wewe uogopi kwa upande wako kwamba bwana ukiingia kwenye utawala wa mtu kwamba utakuwa unapangiwa kwamba fanya hivi fanya hivi fanya hivi, kuliko ukiwa peke yako uachie mawe yako tu?
Sasa hapo najua kuna vitu viwili. Najua kuna sehemu nyingine mtu anaweza akawa lebo sehemu na mambo yanaenda fresh. Kuna baadhi ya lebo zingine kama hivyo wananyonya nini. Nadhani sababu mimi nadhani mpaka unakuwa lebo lazima kuwe na mkataba, unaangalia maslahi yako na maslahi yao. Kwa hiyo ukiona pande zote zimekaa sawa fresh, lakini kama unaona upande mmoja wewe unadidimia, sio kweli. Yeah.
Bwana mimi bwana nimekuelewa Stanza Vina, bwana nina shughuli yangu bwana, nataka Stanza Vina aje aachie achie, aje atumbuize tumbuize, sio chini ya shilingi ngapi ni kucheki kwamba bwana Stanza Vina bwana tokea hapa mwanangu, nina shughuli yangu mwanangu, nataka mistari nini watu kidogo wa enjoy na kiasi fulani bwana tokea nijipangaje, amna bwana, namtaka Stanza Vina aje atumbuize kidogo.
Tunaongea tu, kila kitu kinaongeleka, watu wasiogope. Tunaongea tu, tunachekiana, tunaongea. Sidhani kama gharama sana.
Kawaida tu.
Kawaida sana.
Noma sana. Cha mwisho kabla hatujamalizia, cha kuambia mashabiki wako mpaka sasa hivi, unaomba nini mashabiki zako? Unatuahidi nini sisi mashabiki zako tunaokufuatilia right now?
Nachowaambia kuwa nachowaahidi kuwa mziki mzuri. Nadhani mwaka huu nitaanza kuachia madongo, mangoma kibao yani. YouTube kila kitu nini. Msiendelee, yani muendelee kunifuatilia Stanza Vina, nadhani nakuja. Mwaka huu nadhani ndo naanza sasa kuachia mambo yote.
Noma sana. Hujawahi kufikiria kuachia ma album, ma EP? Yaani ukaja ile pap, ukaja tu na EP bwana, naachia EP Stanza Vina.
Tutafanya, lakini kwa sasa bado.
Sasa hivi bado.
Sababu ngoma tu nilizokuwa nazo nadhani hata kama nifanye album zinakuwa hata mbili na mangoma kibao.
Noma.
Sema subiri tu ni labda ndio maana nataka hapa nianze kuachia EP tu moja nione kwanza upepo unaenda vipi. Lakini sema album mimi na mangoma kibao, nisema hata album sioni kama ni issue kubwa.
Kwenye hizo ngoma mbili ambazo mpaka sasa hivi watu tunazisikiliza tunabeng nazo mtaani, zote umeua wewe mwenyewe au kuna ngoma ambayo umempa feature mtu?
Da, kwa sasa mwanangu ngoma zote na uaga kibabe. Yani sio mzuri wa kupiga chorus. Lakini mwanangu utashangaa anapopita kigumu yani ndio hivyo. Lakini kama natamani sana ningefanya ngoma nipate na mtu anayeimba, nadhani ingekuwa poa sana.
Bwana noma sana, noma sana. Sasa kupitia Rap Time right now, kwa sababu niko nafahamiana na watu kibao sana wanaoimba, usite kunicheki ndugu yako, nikushushie watu wa chorus manini wakuulie kinoma noma, afu hiyo unyamwezi sana. Kwa nini wasanii wa hip hop wakifanya majambo kama hayo, ma EP manini yanakuwa hayaendi kama wasanii wa Bongo Flava? Wewe unadhani wasanii wa hip hop wanafeli wapi?
Yaani nadhani promo. Najua tunafanya ngoma sasa wa kupush sasa ngoma itembee ndio issue.
Sababu tumeona hata Young Lunya ameachia ile ilikuwa ni EP sijui album, lakini tunaona haijaenda kwa ukubwa ule tuliokuwa tunautegemea. Kuna mwamba anaitwa Chindo Man ameachia ma album yuko na kina Snoop Dogg mle ndani, lakini haikuenda kama vile tulivyo tena, hatukuisikia kabisa mpaka sasa hivi. Unaona, kwa hiyo mimi nikasema labda nikuulize wewe ndugu yangu, so wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye upo kwenye game ya hip hop, unaweza ukasema kwamba labda kosa hasa tunafeli wapi?
Mimi nadhani kuwa kuna baadhi ya watu Sasa hivi kama umekuwa hip hop kuisikiliza umeikimbia, sijui sina kuwa vipi. Unajua zamani hip hop ilikuwa inashika sana soko, lakini kwa sasa naona kama yani sijajua, lakini watu ni wale wale wanaoshabikia, lakini sijajua ni kitu gani. Sasa najua siku na baadhi ya watu sasa hivi hip hop ndo vile inakuwa vipi, sijaelewa bado hata mimi.
Bwana, noma sana. Shukran, thanks for your time bro.
Thank you.
Bwana, mimi hapa ni Zela Kitonga, Zela Kuteleza bwana, nilikuwa napiga zangu ma stories na mwanangu Stanza Vina, mtu mnoma, mtu mbadi sana huyo hapa. Kama tulivyoona ameonyesha unoma kinoma noma. Wewe mwenyewe najua ume appreciate. Bwana, anapatikana kwenye mitandao ya kijamii, ukienda pale ukimcheki Stanza Vina unamuona, unafuatilia ma project yake na una enjoy muziki mzuri kutoka kwa Stanza Vina. Bwana, till next time. Mimi hapa ni Zela Kitonga, Zela Kuteleza. Nilikuwa nakuletea ma stories kama kawaida yangu, as normal as usual. This is how we do, na tupata nafasi ya kudu kama hivi basi tunadu kinoma noma. Bana, till next time, stay tuned, keep watching, bye bye.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.